Yako nyumbani imeungua na unatupa. Hii sio sehemu sahihi ya kufanya hivyo. Usitupe bulb. Let's say upo na bulb kama hii umenunua pesa nyingi and then imeshort, unakwenda kuitupa, ama haiwaki unatupa. So leo nakwenda kukupa njia pekee ya kuweza kufiksi hii balbu isitupwe. So any type of bulb, kama una balbu ya kampuni yoyote unaweza kwenda kufiksi. So tunakwenda kutest. Cha kwanza nitakwenda kuiwasha hii balbu kupitia gun. So if you have soldering gun unaweza ukatry hiki kitu. So kama utakuona mimi nitakwenda kutumia gun hii hapa ambayo ni gun yangu ya umeme ya kawaida. Nitakwenda kudetect kwenye hizi njia za bulb humu ili nione kama itawaka. So ukishaweka hivi unagusa kwenye hii motherboard yake hii kudetect. Sawa, kama pata kuona balbu inawaka kwa mbali, kuna baadhi ya balbu zinawaka. Sawa, utakwenda kudetect sehemu nyingine, unaangalia zile ambazo haziwaki. Umeona kwamba nusu nzima ya hii balbu inawaka, lakini tukija kuangalia kuna zingine ambazo haziwaki, hizi za mstari wa nje. So katika hizi za mstari wa nje ambazo haziwaki, tutakwenda kuangalia hizi ambazo zimeweka weusi kama hii na hii, hizi ambazo zimeweka weusi. Kwa jinsi ya kwenda kufanya, tunakwenda kuzitoa. Tutabanjua haka ka lenzi ka juu, ka kioo ka juu. Tukishatoa haka ka lenzi, tunapata njia mbili ndani ambao ni hasi na chanya kwenye balbu. Tukishatoa balbu ya juu utakuta hasi na chanya hivi, utapata hasi na chanya hivi. So ukishapata hasi na chanya, issue ni kwenda kuziunganisha. Kama utakuona hapa kuna hasi, kuna chanya, yani ziko njia mbili huku na huku. Kisha toa hiki kioo cha balbu cha juu, umeona? So utakwenda kupiga solder hapo, utapachomelea. Mfano nitakwenda kuchukua soldering wire. So nitakwenda kumerge ama kujoin hizi njia, nitazikutanisha. Utachomelea hizi njia zikutane mbili, hasi na chanya zikutane, unaziwekea solder juu, unaziwekea solder. Ukishaweka solder, so the issue is easy. Tunakwenda kujaribu tena kuwasha kwa kugusa hivi. Umeona sasa hivi hapa zinawaka zote, zinawaka balbu zote. Ukigusa hivi zinawaka zote. So kwa maana hiyo kwamba balbu yetu tayari imeshakwisha faa, hizo zinawaka zote zote. Tukifanya hivi, tukigusisha hapa, kuna hii inaonyesha kama haijawaka hii, ila inawaka hiyo zote, imewaka, imewaka zote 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 zimewaka zote. So mpaka hapo utakuwa umesha fix bulb yako, na baada ya hapo itakwenda kufanya kazi. So twende tukatest. Nitakwenda kuichomeka. Kisha ichomeka hapo, unakwenda kuconnect kwenye umeme.